Niaje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu tena na tena, au sio? Leo tuko na Chuga Girl, one of the best, yeah, Chuga Girl, Chuga Queen, whatever you call it, au sio? Sema kesho kutwa na safari ya kwenda Marekani na Dozen Selection tunaweza tukaenda, au sio? Yo launch video na vitu kaa hizo. Niaje?
Poa sana, vipi?
Uko fresh?
Niko freshi
Mimi Mars anatumiaga muda sana kufanya mazoezi, eh?
kidogo. Sasa hivi nimekuwa mvivu kidogo, lakini yeah.
Unajua wakati ule tunaenda kwenye Fiesta Dodoma, ukiwa kwenye train na nini, the whole life, watu wale experience vitu vingi kwamba you are so social na nini. Unatembeaga kwa mguu kitaa?
Ndiyo, why not? Kabisa, natembea kwenda dukani nini hivyo.
Kwanza hongera bana, juzi kati umetuita, tumeangalia movie ambayo umeshiriki pale Mlimani City, ilikuwa is one of the best movies. Sikuwahi kuamini kwamba wewe ni actress mmoja noma sana mzee.
Asante sana, nashukuru.
By the way, mamako ashaiona ile movie labda teaser yake?
Hapana, hapana, sidhani kama bado ameiona, sijamtumia, lakini ikitoka najua ataiona.
Kwa sababu pale kulikuwa kuna Miriam Odemba alisema you are good kisser.
Hiyo sijasikia, nasikia kwako.
Au sio? Basi huja subscribe Dozen Selection.
Nimesubscribe, sema hiyo sijaiangalia.
For real unaniangusha. Alitoa komenti zake Miriam Odemba akisema bana pale kwenye ile parts Mimi Mars ni good kisser na nini na vitu vingine kibao. So how do you feel?
Da, nashukuru, lakini sijui anaweza kujuaje. Kama mtu anaweza kujulikana ni good kisa kwa kuangalia tu, basi sawa.
Okay, concern yako kwenye movie sasa hivi ndo imeanza au inakuwaje? Na ile inakuwa ni episodes inaendelea ama kuna na tangu ile movie imetoka trailer yake na nini, ushapata invitation yoyote labda Bongo kushiriki movie yoyote?
Nimepata nyingi za movie, za series, sema tunashindana kwenye bei. Nadhani hilo ndo tatizo kubwa, lakini pia hata kwenye script, unajua kwa sababu napenda kuigiza ndio, lakini ningependa kuigiza kwenye kitu ambacho mimi mwenyewe kinanifurahisha. So yeah, ni hivyo.
Sema ni beginner kwenye movie alafu bei imeenda faster to the top. Why?
Kwa sababu naamini kwenye uwezo wangu na naamini kitu naweza kudeliver character yoyote mtu akinipa. Kwa hiyo na ni Mimi Mars bwana. Yeah.
Okay, juzi nimeona umepiga picha ukiwa na Young Lunya studio na ukaipost ile picha. That means kwamba kwenye Fiesta pia, kwenye pita pita zangu za Fiesta huwa naona pia mna hang together na Lunya na vitu vingine. Na nikasikia kuna EP ya pamoja, is it?
EP ni ya kwake lakini kuna nyimbo ambazo tumefanya zipo mle ndani. Yeah.
Okay, Lunya is your mtu wako wa karibu sana na anakutungia sana ngoma. Kwa nini trust kwa Lunya? Yaani muda wote ni msanii wa hip hop by the way, lakini anakuchorea ngoma na zinafanya vizuri na nini? Ulishtukiaje hii issue?
Actually Lunya yeye ndo alinitafuta mimi tulivyoanza, akasema mimi na nyimbo nimekuandikia, na nikaona jinsi gani kwamba akiandika nyimbo nyingi zina relate na mimi, and then hata kama sijamwambia ninachokipitia, lakini unakuta yani akinipa nyimbo fulani niko da, mbona hiyo kama ni situation yangu sasa hivi, umeelewa? Na lakini hata hivyo ni mtu ambaye amejitolea sana, na ni mtu pia ambaye ananifundisha, na ni mtu niseme kama mwalimu. So sijakutana na mtu yote kwenye industry ambaye amependelea kunisaidia mimi hivyo, so why not? Acha nipambane na mtu ambao ananiamini mimi na mimi naweza kumwamini, so it's cool.
Kuna swali liliulizwa kwamba Mimi Mars anakosa nominations za tuzo mbalimbali nje, au sio? Na wakataka kujua unajisikiaje ukiona nominations zimetoka na haupo.
Naamini wakati wangu utafika. Unajua sasa hivi kuna watu wengi ambao ndo wanaonekana kwenye hizo charts, na mimi nashukuru Mungu naanza kupanda mdogo mdogo, so hainipi tatizo, ni uvumilivu tu na kusubiria. Yeah.
Tulikuona kwenye movie Kenya, tukaona life lako kidogo limebase Kenya, Coke Studio ilikuwa Kenya, sasa hivi umepata nomination kwenye tuzo za Kenya. Damn.
Hatari. Ni noma, nimefurahi because inaonyesha kwamba hata nimeanza kukubalika sasa nje ya Tanzania, ambacho ni jambo linatia moyo sana. So inanipa motisha ya kuendelea kupambana. Yeah.
Kuna swali lingine wanauliza kwa nini Vanessa Mdee tumemfahamu kwenye uwezo wake, lakini tulikuja kumfahamu zaidi kuhusiana na drama zake za love zile na nini, lakini umepita sana sana kwenye drama za love na nini, umetupilia mbali, umebaki na talent. Is it kwamba hupendi booster kidogo?
Umenichekesha sana eti booster. Mi naamini watu wanatakiwa wapambane tu na kusikiliza kazi zangu. Mambo ya relationship hiyo ni ya kwangu, at least nina upande wangu mimi ambao ni ya kwangu mimi, because kila kingine chote tayari nishaipa dunia. So Think kuwa na kitu ambacho ni cha kwangu, nikirudi nyumbani hichi ni cha kwangu nakijua mimi, nadhani kidogo inanipa balance katika maisha. Yeah.
Lakini wengi wanasema ilikuwa comfortable, lazima uintroduce labda to the world, watu wajue, wasikuchukulie poa na nini, wakina Dogo Janja wasiendelee kukubambia stage na nini.
Kwangu mimi kuwa comfortable ni yeye kuendelea kuwa private. Yeah, na personal life yangu iwe private ndo nitakuwa comfortable, because ukishaika huko nje unakuwa una wasiwasi kila saa. Hey, ha, hey, because wabongo nao bwana, ukiwapa ruhusa ndani ya maisha yako, wanaweza wakakuvuruga. Yeah.
Apart na talent, apart na fiesta season, apart na sanaa, si ndio? Ulijisikiaje wakati, yani nataka reality sasa, ulijisikiaje wakati Dogo Janja anafanya vitu vyake pale Chuga kwenye stage, au sio? Jambo ambalo lilifanya hata kwenye Instagrams wapi wapi lilitembea sana. Ulijisikiaje?
Mi kwangu pale ilikuwa ni kazi. So whatever kinachokuja na kazi nadhani ni jambo zuri. I'm sure kama kuna watu ambao wanamfollow Dogo Janja walikuwa hawajanifahamu, kwa kupitia lile swala wameweza kunifahamu. Kwa hiyo ameniongezea uwanja wa watu. Yeah.
Kwa hiyo kuogopa hata kiasi nini, nimeshuka stage labda huko jamaa anaweza kuamka nalo nini, au mama Dogo Janja kaja na vibe nyingine tena, kwa sababu wote machuga girl na nini, haikutokea jambo lolote baya.
Mi nashukuru kwa sababu alikuwepo backstage na alikuwa anajua na kila mtu anajua bwana, mimi Mars na Dogo Janja bwana pale haiwezi kuwa, unajua, kwa sababu wote ni washikaji, ni kama mtu na mdogo wake fulani hivi. So nilikuwa sina wasiwasi, lakini ningepewa mtu mwingine kidogo, ingekuwa ni noma. Yeah.
Okay, last track ambayo umeiachia sasa hivi.
Yeah.
Hebu tuambie vibe ilikuwaje?
Vibe la X bwana lilitokea ghafla ghafla. Nilikuwa studio na record nyimbo na Stamina, and then akaniambia kwamba Bea ana beat kali nini. Kwa hiyo tukawa tumemaliza session, kwa hiyo Bea akawa ananichezea beat, nikasikia ile beat. And then Mavogi ambao ndio ameandika nyimbo ya X alikuwepo ndani ya studio. Nikamwambia mbona hii beat nimeipenda. Em tufanye idea kama ya X fulani hivi, tuongelee ma ex, maana ma ex waga wanakuwaga wakishamwacha mtu wanajiona yani wao ndio wamewini nini. Tupate nyimbo ya kuwasodoa kidogo. Kwa hiyo tukakaa pale tukachora na jamaa, basi ndio ikatokea hivyo. Na
Sema inasemekana kwamba labda ile ex ilienda tu hivyo, au sio? Na nikikuquote Dodoma kwenye, ilikuwa ni AFM actually, ilikuwa ni interview ya Fiesta pia, ulimuinvite ex, au sio? Na michongo mingine ikaenda, na baadaye ngoma X ikaja ikawa trended na vitu vingine vikaenda. Ni sister alikuandikia some, hata ajai kukugusia kwamba ukipiga dude lolote usahau bana, huyu jamaa labda alini hurt sana.
na wala hata hakujua nikiwa na rekodi hiyo nyimbo, nilikuwa nimemaliza, nikamtumia demo, because huwa mimi nikishamaliza kazi nikawa nimeipitisha, then namtumia na yeye atoe maoni yake. So nilipomtumia akasema, da, ngoma kali, basi.
Huyo ex noma.
Basi tu ndio hivyo, lakini hakuniambia eti chochote kwamba eti sijui mtengenezee mtu nyimbo. Yeye hani influence katika lyrics zangu hata kidogo. Yeah.
Imeonekana uko una ukaribu sana kwenye hizi Fiesta, una ukaribu sana na Jux na nothing happens, au sio? Mko sawa tu na nini. Collab ikitokea vipi?
Ni poa, ni kazi. Wameachana, sio kwamba wamekuwa maadui, sio ugomvi, maisha bado yanaendelea, na walivyokuwa pamoja tuliweza kukaa pamoja, unajua. Kwa hiyo kuna ule utu ambao bado ni mshikaji fresh, wako pamoja lakini fresh, unajua mambo yanaendelea. Yeah.
Tumeona umeposti juzi kwenye Insta story yako kwamba pale bwana Rotimi ameachia ngoma pamoja na Akon na Shemegi kaendelea kupush na vitu vingine kibao. Mara pap unahitajika pale kuwa video vixen.
Da! Itakuwa ni noma. Wamekosa wananchi wote kule. Da. Hapo lazima nitatoka na mkwanja amazing. Yani ndio hicho kitu nakiwaza mimi kwangu. Yeah, na pia lakini itanipa opportunity pia kuweza kuonekana pande zile za dunia. So yeah.
Mkwanja amazing, that means kwamba jamaa anampunga sana more than.
Anyesi, itakuwa maana nimeona network yake inatangazwa huko kwenye manini, na ukiangalia mambo ya power nini 50 Cent, unajua lazima vitu ni vingi.
So sasa hivi bana, unajua wapare ndugu zangu, kwa sasa hivi mko comfortable.
Mi siwezi kujua, mi naendelea kupambana na hali yangu mwenyewe, unajua sitegemei mtu, so yeah.
Na uoni kwamba ni chance yawe kufanya naye collab na uende worldwide?
Nisingependa kutumia fursa hiyo kihivyo. Unajua mpaka mtu mwenyewe akubali kazi yako, akubali uwezo wako, kwamba hata ukimwambia au ukatupia idea hiyo akakubali, lakini bado sijafika kwenye stage ya kuweza kukaa na yeye na kumwambia vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Stage yako imefikia wapi?
Akupigana, kupiga story tu ile kupigiana nini voice nani video call hivyo, uko fresh nini, amenipa yeye ndo kanipa idea ya video ya X ambayo inatoka soon, so you know hivyo tunasaidiana kwenye kazi kidogo kidogo, so inshallah labda Mwenyezi Mungu atajalia.
Kwenye series yote ya Power pale, hakuna mchizi mbali na Rotimi ambao unamzimia sana yani.
Yes.
One day unahitaji labda ukiwa na Rotimi nini akukutanishe na huyo jamaa.
Sasa hapa ndo tunapofeli, maana mimi Power niliangaliaga tu season 1. Sikuendelea tena baada ya hapo, kwa hiyo sielewi kinachoendelea mle ndani. Yeah.
Okay, lakini wewe dream yako pia kwenda kukaa Marekani kama V sasa hivi.
Dream yangu sio kukaa Marekani bali ni kuweza kupata nafasi ya kufanya kazi Marekani.
Okay.
Yeah, mi napapenda Tanzania bwana, sikwambie mtu. Yeah.
Kwa officially sasa hivi V atakuwa anatoa tu release, wanazisimamia yuko zake nje.
Anasimamia mwenyewe, kila kitu ni digital siku hizi, kwa hiyo anapambana na vitu vyake na mi napambana na ya kwangu.
Au sio? Mimi Mars amekosa album. EP tuliambiwa inakuja na imekuja iko noma na vitu vingine kibao. Mimi Mars anakosa album. Ukikutana na swali hili kwamba Mimi Mars anahitaji album ili performance iongezeke kwenye stage, awe rich wa tracks, aweze kupata nominations pia kwa sababu anaangalia pia biography ya hiyo album, umekaa lini na nini na nini, inakuwaje?
Swala la album nalishughulikia. Bado nataka kuendelea kutoa singles na sasa hivi nataka kuingia kwenye upande wa collaboration, maana wa Tanzania bado hawajanisikia kwenye collab. Kwa hiyo nataka wakishaona uwezo wangu pia kwenye swala hilo ndio niweze sasa kuwapa album, maana nahisi watakuwa wamemuelewa Mimi Mars vizuri hapo. Yeah.
Kuna mchizi mmoja alisema ikitokea red carpet iko pale, au sio, red carpet moja ya kinyama, atatamani sana kukuona wewe na Marioo mnapiga picha pale. Are you ready?
Yeah, Marioo, it's okay. It's fine. Yeah. Ni mtu ambao mi naweza kusema ni fan wake pia, anapenda mziki wake, so na pia kupitia Fiesta tumeweza kuwa karibu na ameweza kuniandikia nyimbo ambazo zitatoka hivi karibuni, so it's okay.
Na juzi kati tumeona umeposti kama unarekodiwa hivi unacheza umeshika kama mtoto hivi una dance na nini. Do you feel to have a baby?
I wish sana, lakini mi naona bado kidogo kuna vitu nahitaji kuvitengeneza, alafu ndo nitakuwa tayari.
Okay, wakina Info HD wakawa wako macho rada sana wakisema bana alivyobeba mtoto hivi, anavyocheza vile nyimbo ya Marioo, labda pengine anahitaji baba awe Marioo na nini.
Huu jamani, hapana. Hiyo ni nilikuwa dukani kwa Chidi Design na nadhani walikuwa wanacheza mziki kwenye screen, so I think huo ndo mziki ambao walikuwa wanacheza wakati mimi nambeba mtoto wa Chidi, lakini sidhani kama ilikuwa ni intentional, yeah, ambao au iwe na message yoyote, hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini in case kama inatokea jamaa ana apply fresh.
Kwamba yeye ndo awe baba wa mtoto, hapana jamani, naomba mnitafutie mtu mrefu kidogo.
Okay.
Yeah.
Kumbe watu wafupi tunakosa vingi.
Mi ni mfupi tayari, alafu mi ni mpare, alafu tena nikichanganya tena na baba wa mtoto akawa hana urefu, jamani.
Kwa hiyo ni tall guys kama kina BVJR nini, watu warefu wale magiant nini.
Sio magiant, lakini awe mrefu kidogo, awe na asili ya urefu. Maana mimi kama mtu mfupi nimeona jinsi gani nateseka. Kwa hiyo nisingependa mtoto wangu pia naye apate mateso hayo.
Mafua saratani. Au sio?
Hivyo.
Una MC kwenye event mbalimbali. Unaweza kumanage watu wao ina tension sana.
Kuna mtu aliniambia, unajua kuna sehemu kadhaa nikienda kwa MC watu wananiambia, yani wewe ukishika tu mic ukaanza tu habari ndugu hivyo, yani wanaona ati kila mtu ananyamaza kwanza, anageuka kwa sababu ya hiyo sauti, wanasema da nani. Kwa hiyo ameniambia nimekuwa nikipata comment nyingi kwamba nina very commanding voice ya kwamba hata nikiwa kwenye crowd vipi, nikisimama tu nikaanza kuongea naweza kuteka attention ya watu. Kwa hiyo nahisi yeah, naweza.
Msimu wa Fiesta umezunguka zunguka sana. Umefanya wonders, watu wamekubali performance na nini na nini. Na sasa hivi unaanza kunyemelea kuingia kwenye A-list ya artist wa kike Afrika Mashariki ambao mnafanya poa. Is it nini ambacho unatamani siku moja kiwe kwenye matamasha ya Tanzania ili kiweza kutengeneza nafasi zaidi kwa watoto wa kike?
Mi nadhani tuendelee watoto wa kike waendelee kupambana ili tuwe wengi hata stejini, because sasa hivi ukiangalia jukwaa limetawaliwa na wanaume. So mi nachohitaji kuona tu ni wasichana wakijipush, yani kwamba Ikitokea show wanajua wasichana lazima watakuwepo kama 10. Mimi ndo nachotamani kuona, na nadhani hicho ndo kitu ambacho kitatusogeza mbele, because hata mtu akiona stage imejaa wanawake, hata mtu ambaye yuko nyumbani anaangalia ana dream, ataona da, cheki wadada walivyojazana pale, basi hata na mimi ngoja nipambane. Nadhani ni kupush tu.
Au sio?
Yeah.
Ukisikiliza redio kwa kuta ngoma yako na Vanessa zinapambanishwa, yani unapambanishwa Mimi Mars na Vanessa Mdee. Utakuwa kwenye situation gani? Utashinda, utashindwa?
Inategemea na ngoma. Inategemea na ngoma. Ngoma ya V ambayo mimi inanipa tetemesho ni Moyo. You know, so ikiwa ni Moyo alafu na nyimbo yangu nyingine hapo ndo naona atashinda tu yeye. Yeah. Lakini ikiwa ngoma zingine bwana kuna nafasi naweza nikashinda. Yeah.
Wengi wanasema kwamba huwa unampenda sana sister yako, kwa hiyo ikitajwa kitu cha competition unakuwa yani una calm kwamba hutaki kumzidi sister na nini. Kwa nini asiwe ndo target yako kumchallenge?
Nampenda sana na namheshimu na kazi yake, na najua uwezo wa kazi yake, na kama ngoma ambayo nazikubali za kwake najua. So kama hivyo ulivyoniuliza hilo swali tayari najua labda ikiwa ngoma fulani, lakini ndio maana nikasema zikiwa zingine tunaweza kupambana. Sijishushi, lakini najua kuna sehemu kanizidi hivyo. So you know, lakini sitaki kushindana na yeye, bali nataka kufika sehemu aliyofika na zaidi. Yeah.
Okay. Bongo Tanzania, events nyingi zinafanyika na vitu vingi vinafanyika. Jambo gani la kuboa?
Ukosefu wa tuzo. Yeah, nadhani yani wanahitaji warudishe tuzo, because hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa wasanii motisha. Nadhani tuzo ndo kitu ambacho kinaniangusha sana. Yani rudisheni tuzo jamani, please. So yeah.
Na ikirudishwa tuzo, ungempigia msanii gani wa kiume wa R&B ambaye unafikiri anafanya best zaidi kwa unaowajua?
R&B. Kwa sasa hivi naweza nikasema ni Mario.
Mario.
Yeah.
Okay.
R&B.
Hiyo hiyo Bongo Flava R&B.
Ding, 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 ding. Wow. Barnaba.
Barnaba Kali.
Yeah. Sana. Nani tena? Ni R&B tu.
Yeah.
R&B nadhani nimeishia hapo.
Na tukisema unamjua msanii yote wa reggae wa kiume?
Unanitafutia lawama. Wa reggae. Inabidi nifanye research.
Au sio?
Kuna watu lakini wanaimba design hiyo. Kwa unaweza nikasema kina Gnako hivi. Yes, huko. Yeah.
Lakini ile pure reggae hamna mnamfahamu.
Siwezi kusema nawajua kwa majina.
Okay.
Yeah. So yeah, unasikia, unajua kunasikiliza redio au ukiwa unapita YouTube unaona.
Lakini tracks unazisikia
Lakini kwa sababu hiyo sio target yangu, sija focus sana kule. Yeah.
Hii ni interview ya kama ya 4 hivi tunafanya wote, lakini hujawahi kuniambia nyimbo gani ikipigwa ikiwa na mahadhi gani unazima radio?
Yeah. Wow. Tuseme sio mahadhi bali ni aina ya mziki ambao mimi bado sijauelewa.
No.
Naweza nikasema ni inaitwaje?
Singeli.
We singeli napenda. We
Mchiriku.
hapana, inaitwa nini? Bolingo.
Bolingo.
Yes, bolingo.
Okay.
Bado kidogo siko huko. Naweza nikaenda kwenye bendi nikasikiliza, lakini tu kwenye redio nisikie hapana. Yeah.
Hiyo inakuwa ni ngumu sana. Leo ukiwa unakuja hapa Dozen Selection tulikuwa tunakutania kwamba inawezekana ukawa ni diva ambao unaingiza hela ndefu sana sasa hivi Tanzania. Is it? Na tuseme sasa hivi Ali Selection pale akaja kaposti bana, au ni divas ambao wanaingiza hivi kutokana na endorsement, kukaa kwenye game, deals ambazo wamesign, traveling zile ameenda kufanya vitu gani nje ya nchi na nini na nini na nini, akakuweka kwenye position pale kwenye top 3, nafasi ya kwanza, pili, ya tatu unachagua.
Da. Ya tatu.
Ya tatu. Oh, kwa hiyo V Money, Nandy, then wewe.
Yes.
Nafurahi sana mtu akifanikiwa alafu aseme kwamba bana mimi huwa sisi na nini na nini hivi na nini na noma sana, au sio? Ila kuhonga unaonga siku hizi.
Kuhonga na mhonga nani?
Like your man na nini kutengeneza. Unajua divas wenye hela sometimes huwa majukumu yanakuwa ni kidogo.
Wow, hapana.
Ikizingatia Mimi Mars kutoka familia ya kishua nini.
Hili swala la familia kishua bwana, mnakosea, sio kweli. But Hapana, mi kuonga mtu siwezi kuonga, lakini kama ni mtu wangu wa karibu akaweza kuniomba mkopo au something nampa. Lazima urudishe, tusitaniane. Mi ni mpare. So, yeah.
Sasa hivi kuna release nyingine ambayo iko cooked, labda kabla hujamaliza mwaka huu inaweza kutoka.
Yeah, kuna X remix ambayo nimefanya na Mwana FA, ndio inatoka na video. Hiyo inatoka katika hizi wiki. And then kuna ngoma ingine nimefanya na Young Lunya pamoja na Mario. Hiyo nayo inatoka.
Oh.
And then hapana, mwaka huu sijatoa nyimbo kabisa.
Tua mambo.
So yeah, nadhani hizo mbili kwa sasa hivi. Kwa nitamaliza mwaka na nyimbo mbili na video tatu.
Au sio? Last time uliniambiaga ukiingia kwenye Instagram sometimes unapenda udaku, yani wewe ni mtu wa udaku sana. Unapitia pitia hivi. Bana jana Ebitoke alipigana na Yusufu Mlela, nafikiri uliona ile.
Be, wewe ndo unaniambia tuhadisiane.
Ah, bana.
Serious, jana nilikuwa busy na shoot video, kwa hiyo nilikuwa sina
Hata mrembo ule ulikuja naye backup wako ndio inaja kuonyesha kwamba Ebitoke wamepigana sana kwenye uzinduzi wa movie ya Yusufu Mlela pamoja na Hemed.
kwanza hata sikujua kwamba kuna nani ya movie.
Basi poa, mimi hapa nitakuonyesha, au sio? Nitakuonyesha clip yenyewe, alafu niambie kwamba wewe inaweza kufika point upigane na mpenzi wako.
Do. Kwanza ikifika pahala ambapo tunabidi tupigane, ina maana tushafika sehemu mbaya.
Ex boyfriend vipi, unaweza kumtimbia labda kwa sababu iko na manzi mkali and then wewe unahisi kwamba you are former girl, afu then ukicheck hivi harakati uelewi, unaona ngoja umtimbie umchape.
Da, hapana. Kashakuwa ex. Kwa hiyo yani hiyo chapter ishaisha. Hainihusu chochote. Yani mimi na yeye kila mtu kivyake. Yeah.
Ila wewe mwanetu bana, mimi Mars bana Chuga Girl uko hivi yani upindishagi mambo. Ah, ndio hili swali linalofuata. Yani ukogo hivi upindishagi mambo. Kila kitu unajibu ambacho hujui unasema hujui, au sio? Okay, moment gani ambayo ushaipitiaga kwenye love yani hauwezi sahau?
Zipo nyingi. Zipo nyingi sana sana sana.
Kwa inawezekana wewe ume break more than V.
We mi nimevunjwa na kusagwa sagwa na kupondwa. Asikwambie mtu. Lakini ndo hivyo naweka ile energy kwenye nyimbo. Yeah.
Wewe ikitokea break unaweka energy kwenye nyimbo.
Yeah, nadhani hiyo ndio jinsi ambayo naweza nikatoa zile emotions zangu au zile feelings, kwa sababu mimi sio mtu wa kuongea au kuambia watu vitu vyangu, especially kama ya mahusiano. So kama nimeumizwa nitaenda studio nipambane, niandike ka chochote kitu hivyo.
Bonge moja technique. Kwa hiyo imepigwa huko kwa kupigwa nini, umesha solve mambo yako yameshindikana, unachora ngoma unaimba.
Ndio hivyo.
Kwa basi hata ex nenda salama, yeye ina jambo yeye.
Hii ex kusema kweli ni general kwa sababu imekuja katika kipindi ambao mimi niko sawa, niko fresh, niko vizuri, yani niko kwenye state ambao na furaha, nimetoka kufanya movie, inaenda vizuri. So ni kitu ambacho ni general ambao nasikia kwa wenzangu au ndugu jamaa familia, lakini pia hata mimi nishapitiaga. So yeah.
How many tattoo do you have?
13.
13.
Yeah.
Ipi ambayo unaipenda more?
Zote.
Hii na nini? Hii ambacho ni kipepeo, ina nini? Kipepeo ni nini?
Hii ni ribbon, gift of life. Yani namshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, ya uhai. Yeah.
Na hiyo nyingine?
Ipi hiyo? Hii don't panic. Waga mimi ni mtu wa kupanic sana. Kwa hiyo tangia nimepata hii tattoo kusema ukweli imekuwa napumua kidogo hata kabla nikiwa nikisikia tu kwa sababu kiko ndio maana nimeweka mkononi ni hapa. Kwamba nikigeuka tu nikaiona, hata nikiangalia nakumbuka kwa nini niliandika ili niweze kunisaidia mimi. Maana kupanic sometimes kunaweza kuharibu mambo. Yeah.
Ila kuna mtu ambaye ushawahi kumwandika kwenye mwili wako.
Yeah, tattoo yangu ya kwanza ilikuwa ni ya herufi ya boyfriend wangu wa kwanza. And then ikabadilika ikawa kwa boyfriend wa pili, tukaibadilisha hivyo.
Imebadilishwa mara ngapi sasa hii? Yaani boyfriend wa kwanza ndo herufi yake ulianza kuichora.
Mambo ya shule bwana hayo. Mambo
Alafu baadaye boyfriend wa pili alivyogeuka ikageuzwa ikawa jina la boyfriend wa pili.
kwa sababu alilalamika akasema utakuwaje na jina la mtu mwingine da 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 da. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo nikaichange nikaweka ya kwake. And then alipokuja mwingine akasema utakuwaje na jina la mwana mwingine kwenye mwili wako uko na mimi, siku change bali nikabadilisha iwe kitu kingine ambacho sio jina. Yeah, kwa hiyo jina ambalo ninalo pekee kwenye mwili wangu ni jina la mamangu.
Okay. Kwa hiyo ilivyobadilishwa mwisho sasa story ndo inaishia hapo. Ilikuwaje? Yaani sasa hivi ni nini?
Niliona ni ujinga kuandika
Hadi si umebadilisha majina yote sijui matano hayo. Mwishoni
mawili, mawili, matano vipi?
Mawili. Mawili. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kubadilisha mawili ulichora mchoro gani ba?
Maua. See? Hey. Maua kwa sababu napenda maua sana. So nikaona chana na hawa.
Kumbe liko hapa ua lenyewe.
Lovely. Kabisa ukiangalia kuna vitu vingi vingi.
Sema naona herufi M kwa mbali sana yani kweli.
Yeah.
Kuna H, kuna herufi nyingi.
Oh, lale, mambo ni mengi.
Bas poa, big time.
Asante sana.